Asante kwa wenye wamesimama kwa kuheshimu tu neno la Mungu. God bless you all. Ketini chini, nimefurahi. God bless you. Tupigie Brother Joshua makofi mazuri. Hakika umetuelekeza vizuri zaidi katika kipindi hicho cha maombi. Tunaanzaga na maombi ndio tunarudi tunaingia katika kipindi cha mahubiri. Bwana asifiwe. Na bila kutupa wakati, tunataka tuingie leo katika ibada yetu ambayo ni ya kunenea mioyo ya wateule wa Mungu. Bwana asifiwe. Asante kwa wale ambao wako nyumbani, asante kwa wale ambao wako katika mitandao. Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Bwana asifiwe. Siku ya leo ninataka tuongee kwa ajili ya ndoa zetu kidogo tu. Bwana asifiwe. Ninataka tunenee wadada na wandugu ambao wako hapa. Yaweza kuwa umeoa ama umeolewa, yaweza kuwa haujaolewa, na pengine siku moja utajipata umeolewa, kwa sababu hii maisha unajipataga leo haujaolewa, kesho umeolewa. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kuwa na hekima ya ndoa. Hebu ambia mwenzako, ni vizuri kuwa na hekima ya ndoa. Bwana asifiwe. Na leo kidogo nataka niongeleshe a ladies kidogo, hata kama nitaguza wanaume kidogo, lakini leo nataka niongee kwa wadada ama kwa ladies. Bwana asifiwe. Kwa nini niongee kwa ajili ya mwanamke? Naweza tumia jina hilo, usione pengine nimetumia neno mbaya. Nataka leo niongee kuhusu mwanamke. Bwana asifiwe. Mwanamke kwa ndoa anakuwa na nguvu mingi sana. Bwana asifiwe. Mwanamke kwa ndoa ndio mtu the strongest, ndio mtu ambaye anaweza fanya boma yake isimame ama ianguke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tu niwaibie siri moja kwa ajili wanaume nao, kuna secret zingine pengine ukiwa kama a lady unaweza kuwa haujui jinsi ya kushika wanaume ama jinsi ya kushika bwana yako vizuri. Bwana asifiwe. Huku nje unasikia sometime wanawake wanalalamika na kusema mabwana zao wametoroka wameenda huko nje. Unashangaa kwani huku nje ni nini inakuanga? Wacha nikuibie siri wewe ambao uko hapa na pengine umewahi ona kitu kama hicho kikitaka kukuhapenia ama kiliwahi kukuhapenia. Huku nje wanawake ambao wako kule nje walishaerevuka sana na ni watu wajanja sana. Bwana asifiwe. Ni watu wajanja sana. Mimi sijui hii ujanja wanatoanga wapi. Sijui ni semina gani wanakuwa wameenda na kupata hii ujanja ambayo a ladies mwenye ako kwa nyumba hana. Bwana asifiwe. Kwa sababu wale wadada wanakuwa werevu, wanajuaga kwamba mwanaume ama akienda mahali popote ama apate jamaa yeyote, kukiulizwa madaktari anaamuka, kukiulizwa mainjinia anaamuka, kukiulizwa hata kama ni mpishi, hata kama ni nini anaamuka. Yaani yeye amejiofa, amejipatiana kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Kila kitu ambacho kinaulizwa yeye akosa, yaani kwa huyo jamaa kila kitu ako nayo, ako na material zote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kuna jambo ambalo saa zingine unapata ladies ama wanawake wakiwa kwa nyumba, kuna makosa fulani wanafanyanga. Unapata pengine bwana kuna kitu anapenda. Wacha nikuibie tu siri ya kitu moja chenye bwana yako anapenda, kwa sababu wewe ndio ulitoka kwenu ukakuja kwao. Chenye bwana yako anapenda, unafaa kujifunza kukipenda kile kitu. Bwana asifiwe. Bwana yako kama anapenda mpira, wacha kuanza kujifanya venye unajua kuona ile vipindi lenye inaitagwa nini? Pengine unataka kuona, yeah? Inaitagwa nini hizo vipindi? Yeah? Kuna hizi vipindi za Philippines zinakuwa vipindi tamu sana za kizungu kizungu, zinakuwa na mapenzi mwingi sana. Wewe unaanza kutaka kuchukua remote, unataka kumlazimisha muone hiyo yenye wewe unaonaga. Wewe bwana, kuwa mjanja. Bwana yako kama anapenda mpira, hata kama ni Chelsea na wewe hata hujui maneno ya mpira, hebu jifanye kwamba hata wewe unapenda hiyo. Kwa sababu tu hiyo ndio njia moja ambayo unaweza mshika nayo. Bwana asifiwe. Jifanye hata sasa unapika unakuja unamuuliza, we, wameingishana ngapi? Unajifanya kabisa unapenda. Yaani ni kujifanya tu. Kwa sababu hata wale wanawake wa kule nje ni kujifanya wanajifanyanga. Bwana asifiwe. Ni mbinu unakuwa unajua hawa watu ukijifanya kila kitu yenye anataka ama kila kitu yenye anapenda uko nayo, huyu mtu hatawahi kukuacha na hatakupenda sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eh? Alafu kitu ingine, usiwahi kuwa wale wanawake unapata mzee ameingia kwa nyumba amechoka. Mzee ametoka penye ametoka, amekuja amekaa kwa nyumba. Unajua kuna ladies, ni vizuri sana kuwa na hekima.
Unapata mzee amekuja, aya, pengine kwa kazi hata alikuwa amehandwa kidogo, na pengine hata mwenye amemwandika ni ya lady ama sonko wake pengine ni mwanamke. Unajua unaweza jipata wewe umeajiriwa na tajiri ambaye ni mumama, na inabidi unanyenyekea kwa sababu ni sonko yako. Sasa lazima akikuongelesha kama amekupeka msomo, inabidi unapokea kale kamsomo na unavumilia, kwa sababu ukileta ujinga kazi itaisha. Bwana asifiwe. Sasa hebu niambie, umepewa kamsomo kule na sonko na pengine ni mumama, alafu umefika kwa nyumba umekaa chini, umechoka, umechoka, umekaa tu namna hii, naye bibi yako, bibi mwenye hana hekima, unapata amechukua, acha nikuonyeshe. Hapa kuna vitabu, acha nichukue. Unapata bibi ametoka huko kwa room na file kama chief ama kama daktari akikuja kuita wagonjwa, unapata amekuja karibu na mzee. Mzee sasa hiyo amechoka, amekaa chini, amesimama hivyo, amuuliza nini? Jifanye hapo umechoka na nguno ilikufa. Nguno, unajua sisi wa Kikuyu tunapeka majina, sijui kama nyinyi mnapeka majina ng'ombe, majina kama ya watu ama majina tu hivi hivi tu, unapata kama nguno ni jina ya ng'ombe. Ukisikia jina nguno ujue ni ng'ombe. Unapata anamuuliza nini? Unajichokesha jichokesha hapo hivyo. Wewe jichokeshe tu hapo na unajua nguno ilikufa. Anasimama kidogo. Na Mama Njeri alikuja kuitisha ile pesa ambayo ilikuwa imebakia ya chama. Na Mama Wairimu ameshinda akipiga kelele. Kuku zimeshinda ziki nini mboga zake huko kwa shamba. Alafu sasa ile ya kutoanisha mzee kabisa, anarudi anamwambia, na ujue Shiro ako na mimba, anaingia. Hiyo ni kama parting shot ile ya Swale Mudoe, tafakari ya babu, unapata anaingia huko. Sasa mzee hapa, guy, woi, wazee haki ya Mungu tunakuwa na shida. Sasa hiyo mzee amechoka, amechoka. Badala umkaribishe kwa njia ambayo itafanya hata asikie amefika nyumbani, maneno yenye umemletea ni maneno ya kufanya sasa kama roho ilikuwa inapiga na spidi ya data inaanza kukimbia na spidi ya 65, imejiongeza mara mbili kwa kustuka. Sasa amechoka, lakini sasa ndio hiyo sasa moyo imeanza kuwa na pressure. Bwana asifiwe. Alafu urudi upate hii. Kwa hawa maledi wenye nimekwambia wanakuwaga huku nje ambao ni wajanja, walishajua venye wanaume wanatakaga. Unapata tu jamaa tu akiingia kwa nyumba, kitu cha kwanza ni koti inachukuliwa. Unaona? Wacha nitoe hata hii koti hapa, hata nimehubiri na hii koti sana. Kila atakuja nichukue hii koti. Wapi? Nichukue hii koti. Unapata kuingia tu kwa mlango. Ona, ona, ona ujanja. Kuingia tu kwa mlango unapata koti kama hii imechukuliwa. Nitakaa chini nayo. Unapata koti imechukuliwa kwa mlango. Jamaa ameingia amechoka, anakuja anakaa chini. Akiwa amekaa chini hivi, anakuja analegezwa tai. Analegezwa tai kidogo. Anakaa chini. Alafu watoto wenye wako pale, kama ni mama mwenye ako na watoto. Unajua wengine mnapataka pengine ameshikana na kimama kiko na watoto. Kwa hivyo si ati ni majukumu imemshinda nyumbani. Shida ni kelele. Unajua mwanaume, kuna watu wanasemaga wanaume ni wanyama, na ni ukweli wanaume ni wanyama. Let me tell you the truth. Wanaume ni wanyama. Na shida moja ya mnyama inakuwaga hii. Mnyama hapendi kelele. Wacha nikwambie, mnyama hapendi nini? Hapendi kelele. Mnyama mahali penye anaweza kaa ni mahali penye pametulia. Sasa yule mama juu ni mjanja, anajua jamaa amechoka. Watoto kwanza wanaambiwa endeni bedroom. Ndio huyu jamaa aendelee kupumzika bila kelele. Aendelee tu kupumzika, hakuna kelele hapo. Kidogo kidogo analetewa tumaji na kakarai. Tumaji na kakarai. Kakarai. Alafu tumaji tu mwenye amewekewa hapo, hajawekewa ati ili aoge, ni tumaji atitoa kumasaji mguu. Yaani anamwagia tu mafuta ndani. Tule kuna mafuta inaitwa sijui oval ama inaitwa nini, kuna mafuta fulani ina masaji, inakaa kumasaji. Sasa hata sio ya kuoga, kitu ambayo inanifurahishaga sana. Sio ya kuoga, ni uweke tu hapo ati miguu itulie. Miguu ifanye nini? Itulie. Alafu akiwa tu hapo kwa hiyo mood, unapata ameletewa remote. Ameletewa remote ya TV. Anapatiwa achague station kulingana na choice yake. Station kulingana na choice yake. Sio kung'eng'eana microphone. Nini, remote. Unajua kuna nyumba unaenda unapata mzee bwana, mavipindi zinawekwa, akiweka station inabadilishwa inawekwa nyingine. Sasa pale watoto wamefukuzwa, Alafu sasa amepewa remote, yeye mwenyewe ajichagulie chenye anataka, station yenye anapenda. Akiwa amekaa tu hapa kwa hii kiketi, ametulia tu, ametulia tu, matendo yenye amefanyiwa. Nataka tu unikuulize tu swali. Ni sababu gani itafanya usikate shamba yako ile yenye inakuwa eka 3 ambayo inakuwa imeteremka mpaka kwa mtoni, ukate eka 3 mpe? Ni nini yenye ambayo inaweza zuia? Ni nini ambayo inaweza zuia? Kulingana na matendo mazuri ambayo unafanyiwa. Nini itazuia hiyo shamba ambayo inakuwa imeguza mtoni umkatie eka 3 zake? Hivyo tu. Nataka uone. Sasa akiwa amekaa tu namna hii, ametulia tu, ametulia tu na mazuri yote yenye amefanyiwa, unapata shati imekujiwa, inapelekwa ndani, kila kitu unapata inakujiwa, tai imekujiwa, kashati kanakujiwa. Hii mara ingine hata yeye mwenyewe unapata amechukuliwa. Bwana asifiwe. Yaani imechukuliwa moja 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 moja, hiyo nguo moja moja, mpaka yeye hadi yeye mwenyewe dakika ya mwisho hata yeye anachukuliwa. Hebu angalia. Angalia ujanja. Yaani ametumia tactics. Tactics. Hii kitu si ati bibi wa nyumbani hawezi fanya, si ati hawezi fanya vitendo vizuri kama hizi, lakini me I don't know. Sijuangi ni shida gani. Sijui ni shida gani inakuwaga na mtu akioleka, sijui ni kuzoea. Unajua kuzoea mtu sio vizuri sometimes. Juu hao watu hawabadilikangi, wanakuwa wazuri siku baada ya nyingine. Kila siku unampataka na mazuri yake. Unapata mpaka kamzee nyumbani kanawacha shilingi 200. Lakini kakienda huko nje kupatiana shilingi 3,000 sio kitu. Ni nini hii ambayo inatufanyika kwamba kule anaweza peana 3000 na kwako nyumbani amewacha shilingi 200? Unapata mama amebaki akilia huko, sasa mimi nitakula hii shida mpaka lini? Utakula hiyo shida mpaka siku yenye utakuwa na kichwa. Unawachiwa 200 inaenda inatolewa 3,000 huko. Wacha kushinda ukilia, wengine wakipigaga simu kwa Radio Jambo. Wanapiga simu kwa Radio Jambo. Hello? Nataka ni munisaidie. Ni nini mbaya mama? Bwana yangu, hakunanga kitu yenye anawezanga. Huyo bwana mwenye anasema hakuna kitu yenye anawezanga, anaweza ingia kwa neighbor usikie nduru. Usikie nduru. Huyo mwenye anasema hakuna kitu anawezanga. Usikie nduru. Bwana asifiwe. Wacha kusema kwamba hawezagi bwana. Wewe kuna mambo pengine zingine hauoperate vizuri. Be very, very careful. Wacha hapa hii maneno naongea ndio tukue wajanja. In case bwana ukiwa na bwana karibu, ukuwe mjanja wa kujua kudili na yeye. Bwana asifiwe. Unapatanga unapata jamaa pengine kuna bondi na alikuwa shamba, kuna plot alikuwa amenunua mahali. Kuna plot alikuwa amenunua mahali. Na sasa amechomoka nyumbani, hakuna mtu mwenye ako na haja na yeye. Mabwana wengi nyumbani hakuna mtu mwenye ako na haja na yeye. Unapata wakati imefika tu hii ya kwenda kuandikisha jina, kale kamrembo kanamfuata nyuma. Bwana asifiwe. Kanamwambia wacha nikupeleke huko kwa bodi. Na bibi hawezi mwambia wacha tuende na wewe kule kwa bodi, wewe twende tukanini. Unapata mzee sasa anachomoka, anakaambia ninaenda kule kwa bodi, kuna kashamba naenda kunini kuandikisha title. Naye kamrembo kanaamua kumwa company. Bwana asifiwe. Kanamua company, kanaenda na yeye. Unapata mzee akiwa pale kwa bond, anakashikia hapa, hebu Mwangi kuja hapa, kuja hapa kidogo. Unapata kamrembo kako nyuma yake, nataka ukae nyuma yangu. Alafu sasa unioperate venye tumrembo tuna operate wanaume. Unapata mkono, good. Lete mkono. Lete mkono zaidi, weka nyuma yangu hivi, weka kwa mkono hivi. Sasa wakati ako kwa bond, mzee anaulizwa, we mzee, jina tuandike nani? Wakati ana nini, kamrembo kanaanza kumguzaguza mahali penye kanajua kakimguza hakuna kitu yenye hawezi toa. Kanamguzaguza vizuri kwa kifua hapa, sijui ni chest hapo. Unapata amesema, andika Nyambura, andika Nyambura. Alafu bodi unamuuliza, tuandike ni Nyambura nani? Wewe, mama yangu, mama yangu, ni Nyambura nani? Oh, Lilian ni Nyambura. Oh, Lilian, andika Lilian ni Nyambura. Lilian ni Nyambura. Unapata hiyo ploti imeenda. Hiyo hautaiona tena. Hiyo imeenda. Na akienda kule kwa bodi hakuwa amepanga kwamba kuna ploti anaandikisha mtu. Yeye alikuwa anaenda kuandikisha jina ikuwe kwa jina yake, lakini sasa hebu ona chenye kimetendeka. Bwana asifiwe. Unajua wanaume wanakuwa kama gari. Unaona ukiona gari ikienda kuna mahali imekanyagwa. Ukiona gari wakati natembea kuna kitu, kuna mahali, kuna petrol zinakuwa kule chini. Pale ndio kuna mafuta, ndio kuna brake, kuna kila kitu.
Sasa kamzee kanaoperatiwa, kushikashikwa tu hivi kanaoperatiwa, kanafanya kitu hata kama kamepanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hawa wanaume, let me tell you, wakati nimeanza hapa hivi nimekwambia mwanamke ni mtu ako na usemi mkubwa sana kwa familia yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna jamaa mmoja siku moja alinipa story kwamba waliwahi, alikuwa anatafutia mwenzake bibi, yeye alikuwa na bibi na yeye hakuwa na bibi. Sasa wakiwa pale town wakaona kasichana karembo. Huyu jamaa mmoja alikuwa muoga, ni wale watu wenye wanakuwaga waoga. Bwana asifiwe. Ni wale watu wanakuwaga waoga. Unajua kuna wanaume wenye hawawezaki kuongelesha warembo. Bwana asifiwe. Sasa wakiwa pale town wakaona kamrembo. Sasa jamaa huyu alikuwa sasa pesa lady akipatikana huyu ndiye anaenda kumpea. Huyu ndiye ataenda kumpea story ndio amwambie yule jamaa ndiye anakutaka. Sasa walichomoka na yeye alikuwa anabaia huyo jamaa chai baada ya kumaliza kazi. Sasa walienda, kuna mrembo waliona wakaamua kumfuata wote wawili. Sasa jamaa mwenye ako na ujasiri yeye ndio sasa ako mbele ndio amuongeleshe ndio arudi aconnect na huyu mwingine. Jamaa wakati wanaelekea, msichana akaenda akafika Coca-Cola pale juu. Imagine kutoka KVDA Coca-Cola akaenda tena akaanza kuteremka na hii njia yenye ya Kipchoge akiteremka. Hata wao wenyewe walikuwa na shida, kwani hata yeye anaenda wapi? Anaenda wapi hata yeye? Kwa sababu sasa penye anaenda hata wao wana shida ni wapi, kwa sababu hafiki. Jamaa akitaka kumuongelesha anaogopa. Si yuko hapo, nataka kukuonyesha nguvu ya mwanamke. Hebu imagine kutoka KVDA umefuata tu lady hivi hivi. Hiyo ni kumaanisha ladies ama wanawake wako na nguvu mingi sana. Wako na nguvu mingi sana ya kucontrol mwanaume. Bwana asifiwe. Hiyo ina maana hata kwa nyumba kuna uwezekano wako wa kucontrol huyu mtu na akae kwa laini yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukiwa pia kule kwa nyumba, tunasemaga mara mingi, ladies, wacheni kujifanya ati sasa ati hata kama wewe ni wa hema la maombi na pengine wewe ni mtu, pengine wewe ni mama wa hapa mbele sana ama wewe ni muombezi sana. Sasa ati ikue mpaka ukifika kwa nyumba, mpaka ukiwa kwa mzee yako sasa ati wewe umeokoka, mpaka ukiingia ama ukitoka kwa soko, unatoka kwa soko, manguo zenye unakuwa umevaa kwa soko, majinsi na nini ndio unaingia nayo kwa kitanda. Unajua kuna ladies wanakuwa wewe unapata umetoka na jinsi bwana mzito hivi bwana, na masoksi zingine zinakuwa mnaona hivi za kuzuia baridi, ati hizo ndizo unaingia nazo kwa kitanda. Hiyo ni hatari bwana. Hii ni hatari. Wanaume hawa wanapenda kuona mambo mazuri. Bwana asifiwe. Ukifika kwa nyumba jaribu kutoa manguo za kazi. Jaribu kutoa manguo hata kama wewe ni wa kanisa yenye inavaanga nguo inafika mpaka chini. Jaribu ukifika kwa nyumba vaa sasa design yenye inavutia. Kwa sababu hawa wanaume pia kwa kuona wanapenda sana. Bwana asifiwe. Wanapenda sana kufanya nini? Na mwanaume anaweza vutiwa na jambo lenye kuona tu mtu mrembo hivyo. Unapata tu macho yake haitoki hapo. Bwana asifiwe. Na wewe pia si eti wewe ni sura mbaya, wewe ni mrembo sana, lakini hii kuvaa yako mingi mpaka kwa nyumba ndani inaleta shida. Bwana asifiwe. Inaleta shida. Tujaribu pia wakati tuko kwa nyumba. Unaona hata hawa Waislamu wenye mnawaonanga, hawa Waislamu. Mimi kuna mmoja nimewahi kutiriria nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa nasemaga, nilikuwa najijazaga nasema nitakuja kuoa Muislamu. Nisijui nini nilikuwa nafanya nao tena. Sasa siku moja sikuwa nimeoa, usidhanie ni sahihi sio sahihi. Sikuwa nimeoa. Nikaona kama Muislamu tulikuwa tumeongeongea kidogo, lakini siku moja, lakini kuna kitu kaliniambia condition number 1. Mimi ukitaka kunioa lazima ukuwe Muislamu. Na mimi sasa kama kuna kitu siwezi fanya, siwezi toka kwa Ukristo niingie kwa Uislamu. Bado nilikuwa nimeokoka. Sasa nikashindwa hii naye ni mtego gani hii? Sasa siku moja, wacha tu nikupee story. Siku moja nilienda mpaka kwao, pale penye alikuwa naishi. Kukaita, kugonga gonga, kuna mtu mwenye alikuja, akakuja, nikamwambia ninataka fulani. Akaenda akamuita. Kumuita kalikuja, akakuwa kanajua ni nani. Kukuja, mimi sikukaona na buibui, nilishangaa. Kalikuja, mimi nimezoea kuona kama kamejifunika, kamefunika mpaka huku. Ai, nikashindwa huyu ni nani nani? Kai, nikakuuliza ni wewe. Kai kakarudi kwa nyumba mbio, kakaniambia wacha nikuje, just a minute, wacha nirudi. Kumbe wakiwa nyumbani, hii manguo zenye unaona wamevaa mpaka imefika kwa chini, akiwa kwa nyumba kumbe hakuwagi hivyo bwana. Ni tofauti. Hii kumbe ni ya kumfunika huku nje ndio asisumbuliwe na watu. Kwa sababu wakati amejifunika hutajua ni mama, hutajua ni msichana, hutaelewa vizuri ni nani. Bwana asifiwe. Ni ya kujilinda tu, lakini akifika kwa nyumba kumbe hata wao wenye unaonaga wakiwa wamevaa mabuibui, wakifika kwa mabwana zao wanakuwa na zile nguo za nyumbani, nguo smart. Unaweza pata amevaa nguo kanafika hata hapa kwa magoti kazuri, ka t-shirt ka nini kazuri, ka blouse ka smart kazuri kepesi. Sasa akiwa kwa nyumba hata kama ni bwana ako na yeye anamuona vizuri. Anamuona vizuri, hafichiagi bwana white hivyo venye unaonaga wanakuwa wamejifunika huku nje. Hiyo ni ya huku nje.
Bwana asifiwe. Haya, wacha nikwambie kitu yenye ilifanya nikashindwa kumuoa. Kuna siku akaniambia lazima nikuwe Muislamu. Mimi nikamwambia siwezi kuwa Muislamu. Sasa nitakuwaje Muislamu? Lakini nikamwambia basi wacha niende nione. Sasa nilikuwa kwa ile harakati. Siku moja nikaamua kutafuta jamaa Muislamu, nikamuuliza, "Hii sasa mtu akiweza oa mrembo Muislamu, alafu ajifanya Muislamu, amuoe, si atamuoa?" Akaniambia utamuoa. Ukishamuoa na nikiamua sasa nirudi kwa Ukristo baada ya kumuoa, si bora nimeshakamata chenye nilikuwa nataka. Na nikiamua nirudi kwa Uislamu, akaniambia unajuaje? Sasa sisi Waislamu kuna kitu moja inaendeleaga. Ukiweza chukua huyo msichana ujifanye umekuwa Muislamu, urudi uache kuwa Muislamu. Sasa hiyo utakuwa umemsaliti, na usaliti yenye utakuwa umemsaliti kulingana na imani yetu, ukiwa kwa nyumba utakuwa unahesabiwa ni kama mtu mwenye amekufa. Venye nisikia ati wanakubebaka kama mtu mwenye amekufa. Nikaona sasa hizi ni imani ingine tena kali sana. Si ni kitu inaweza sumbua mtu. Nikakumbuka vizuri, huu ni uzao wa ule jamaa kijana mwenye alilia bwana mpaka kisima ikapatikana. Nikaona haya, na juu Mungu pia alisema hata wai waacha, wanaweza sema wanakuona kama mtu mwenye amekufa utukie na wewe umekufa. Kwa sababu unajua wakati mtu anaongea kitu na anaamini kitu, ati sasa hata akienda nyumbani anaulizwa, sasa huyo marehemu anaendelea namna gani? Na sasa hiyo kwa kanisa yao, wewe uko kwa yenu. Marehemu anaendelea namna gani? Marehemu ako tu hapo hivyo, ni kusumbua tu. Kunuka tu ananuka. Unajua mtu akikufa sasa inakuwa ni kunuka tu sasa ukiwa kwa nyumba. Huyo hakuna kitu yake mzuri. Madharau yenye ako nayo saa hizi kwanza iko juu sana. Unamwambia achana na yeye, Mungu atakupigania. Sasa kama wewe ni marehemu my friend, hebu imagine umeoa mtu uko uhai, wewe unasemaga unaingia kwa nyumba yako, uko na watoto unachezesha, lakini bibi akikuona anakuona marehemu. Anakuona mtu mwenye amekufa. Si ni kitu kingine yenye ni mbaya sana. Ai, mimi nikasema sitaingia kwa hii mtego, nikaruka. Unajua kuna watu wangeulizana kwa nini hakumuoa? Basi kama alikuwa anamuida. Hiyo ndio ilifanya nikasema wacha ikae. Mimi ilibidi nimwambie mimi siwezi kuacha Ukristo nikuje kwa Uislamu. Sasa wewe tafuta Muislamu mwenzako, mimi nitatafuta kafiri mwenzangu. Unajua nitaka makafiri. Kasema acha nitafute kafiri mwenza. Sasa mimi niko na kafiri yangu mwenzangu. Sasa acha tukae. Lakini wao ndio wanakuwa makafiri. Si kwa hiyo ni kututusi na tutusingi. Hao ndio makafiri. Hao ndio makafiri, sisi ndio makafiri. Sasa ikawa namna hiyo. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema hapa. Kwa nyumba, wakati tuko kwa nyumba, either wewe ni kiongozi, either wewe ni girodi, either wewe ni mkorino, hata wewe unavanga kitambaa na ukifika kwa nyumba kuwa bibi. Bwana asifiwe. Kaa smart. Kaa smart, kuwa hata na kanguo kengine ka nyumba kenye mzee akikuangalia anafurahia. Anaona hii yes, hata kama umetoka kwa soko, hata kama umetoka wapi, anaona ukiwa pia mrembo kama wale wenye tunaona nao kwa barabara. Kwa sababu nimekuambia, unajua kuna ladies wengine unapata mpaka saa zingine kukitokelezea kisanga. Usiku wa manane kitu kama saa 9 kutokelezea kisanga. Unapata watu wametoka nje mara moja na ni usiku kabisa. Watu wakati wamefika hivi, kuna watu wanakujaga nyuma, wanaanza kuulizana ni nini, ni nini. Unapata mtu amepata tu haki mama msmart, lakini sasa amevaa design nyingine yenye huwezi jua hata ni nani. Unapata mtu mwenye amekuja nyuma anakuja anamuuliza, we, watchman, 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 nini ilikuwa inaendelea? Kumbe unasikia amesema, ah, sio watchman, ni mama Shiro. Kumbe amevaa bwana, amevaa bwana mpaka mtu mwenye ametoka kwa usingizi saa 9 ya usiku. Unashangaa ametoka wapi akiwa anafanana hivyo. Mpaka watu wanamuita watchman, nadhani yeye ni watchman, soja. Kwanza wanamuita soja. Unajua siku hizi watchman wanaita kwa jina soja. Soja, soja. Ah, sio soja, ni mama Shiro. Juu ya venye amevaa. Yaani amevaa haumuoni kutoka juu mpaka chini. Hapo kujua kuna kiboshori. Chini ni kirongi kingine kizito hivi, masoksi, sijui na gumboot. Ai, mpaka unashindwa huyu mtu. Mpaka akikwambia ni mama Shiro unashindwa. Ai, ai, pole pole pole. Nilikuwa nadhani ni soja. Yaani amevaa mafanana soja juu ya venye yako na ametoka kwa kitanda ya mtu. Ametoka kwa kitanda ya mtu. Tunafaa tukue very careful. Very very careful. Bwana asifiwe. Very careful. Na sababu gani inafanya tukue makini? Kwa sababu familia zetu zitasimama kama sisi wenyewe tutakuwa tuko alert. Bwana asifiwe. Siongelei kwa sababu kuna wengine pengine mabwana zao pia ni wale watu wa kukunywa mapombe, mtu amelewa mpaka umeona hakuna maisha hapa. Siongelei hao. Unajua kuna watu wanakunywa mpaka wanashindwa na majukumu. Siongelei hao. Bwana asifiwe.
Kuna familia hata ukisikia wamewachana, ukisikia reason unaonaga ni kama inatosha, ni kama inafaa tu kukue hivyo. Juu sasa huyu naye amezidi. Sasa pombe kila siku, mpaka chakula haleti kwa nyumba ni pombe, mpaka unaangalia unaona sasa huyu mtu tutaendelea tu kukua na watoto na hata waiweza kusomesha hata wawili. Ni shida tu najiongezea. Kuna watu wanaamua wanasema wacha itoshe. Siongelei hao. Naongelea hawa wenye familia zao ziko sawa, hata pengine mabwana zao sio walevi, lakini unapata tactics za kumshika yule mtu umekosa. Bwana asifiwe. Tusizoee hawa wazee, tusiwazoee. Tusiwazoee tuweze kuona, kuwaangalia ama kuona ni kama sio watu wa maana. Akiingia mshike vizuri. Bwana asifiwe. Akiingia kwa nyumba mshike vizuri. Bwana asifiwe. Unajua ukiwa venye tumesema kuvaa hata ukiwa kwa nyumba, unajua nani mwenye ako na bagi ya wamama? Unajua hii bagi ya wamama, hii shuri ya bagi iko wapi? Shuri ya bagi. Shuri ya bagi nikuonyeshe. Unajua kuna wamama unapata iko wapi? Nani mwenye ako na bagi? Leta tusitafungua ndani. Bag, yes, nipatie bag. Ah, kwanza hiyo ni smart. Ah, hii itatoa nini yetu vizuri sana. Itatoa neno letu la siku ya leo vizuri zaidi. Eh? Naona unajificha kama hutaki kuonekana, wacha nionekane. Unajua wakati umekuwa mama msexy vizuri inakuwa kitu muhimu sana. Unajua ukiwa hawa mama wenye unaona wanavaaga venye wanataka kwa nyumba, hata ajui amefika kwa nyumba akae smart ndio bwana hata avutiwe. Hawa mama ndio unakutanaga na wao. Unapata baka bag akipewa bag. Unapata yeye anaishika hivi. Unapata bag inaenda alafu miguu inaenda hivi. Yaani hata ukimwangalia hivi hauwezi mumiss, hauwezi hata mtamani. Hao ni kina mama yetu hao. Hao ni kina mama yetu. Hata wajui bagi kazi yake ni gani. Unaona venye imeshikwa? Hawajui hata kazi ya bagi ni gani. Eh? Uniambie mtu kama huyu akiwa karibu na wewe na ni bibi yako utasikiaje? Mpaka bagi peke yake hajui kushika. Eh? Si hawa kina mama yetu ndio wanaweza shika bagi hivi. Juu sasa hata wajui maana ya hii bagi. Eh? Na wengine unapataka wanashika hivi. Unajua kuna wengine. Kuna wengine, hebu nipe simu yako Mwangi. Na Joshua nipe simu yako. Kuna wengine nao mtindo yao naye ni tofauti kidogo. Leta simu yako. Leta simu yako kidogo Mwangi. Unapataka ameshika simu. Leta yako Joshua. Iko nani ako na simu touch, hata kama ni touch, hata kama ni gani? Oh, hakuna. Wacha nishike hivi. Unapata ameshika simu kama nne kwa mkono hivi na bagi ameishikia hapa. Unapata ye kazi yake ni mambio. Anaenda yani kupita tu hivi mbele yako anaenda mbio kuliko giza. Unaona giza wewe venye unawashaga taa hivi unaona giza inatoroka. Anaenda mbio kuliko giza hivi hivi. Bako anatohoka design nyingine bako anashindwa kai. Huyu bado ni bibi ya mtu. Sasa watu kama unapata ameshika simu kama ile. Kitu ya kwanza inakuonyesha huyu mtu kwanza sio maskini, kwa sababu kibagi kenye ameshika na masimu zenye ako nazo inakuonyesha huyu mtu si ati ni maskini. Ni mtu mwenye ako na mali zake. Unapata sasa akiwa na kibia kibia hivi kuna mzigo kubwa imekwama pale Mombasa. Bwana asifiwe. Pengine ako na duka ya simu. Ako na duka ya simu ama ya maredio. Sasa mzigo kuna pesa imekosea. Ilikuwa ya 1.6 kumbe alikuwa na 1.45. Kuna 150,000 haitoshi. Sasa nikutafuta natafuta mtu mwenye anaweza mkopesha. Hiyo 160, hiyo 150 ya juu. Unapata design yenye tu unatembea. Alafu ndio unasikiaga akipita hata yani hata huwezi muumiza hata akipita. Unapata mzuri mzuri mzuri. Unasikia mzuri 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 kama yani atabaka tabaka design nyingine. Baka yeye hata huwezi muumiza. Bwana asifiwe. Alafu niambie huyo mtu kama huyo akiwa kwa nyumba. Uniambie ni mtu mgani huyo mwenye anaenda na hiyo maspidi. Hiyo maspidi yenye anaenda nayo uipate ndio anaenda nayo mpaka kwa nyumba. Bwana asifiwe. Na pale kwa ofisi mzee unapata anashindaga akiona kamrembo kenye kanapita akikatuma faili kanaenda pole pole. Kila saa kanapita hivyo. Vizuri. Ni vizuri tuendage pole pole pia wa mama. Kwa sababu hata kwa harusi tunaonyesha kwa sample. Sijawahi ona bibi harusi amekuja kama amekimbia hivyo mpaka kwa jukwaa. Sijawahi ona. Sijawahi ona. Kwa hivyo hata kutembea pia kuna venye kuna maanishaga. Usiwahi sema ati kutembea kuna maana yote kwa ndoa. Kuna venye kuna maanishaga. Bibi harusi anaendaga pole pole na hakuna mtu mwenye anamharakishaga, kwa sababu hiyo ni sample ya venye unafaa utembee vizuri kwa nyumba. Lakini sasa kuna wengine unaweza wapata. Unapata a lady hata kama umemuita, hata kama ni date, amekushikia kakibeti namna hii. Unaona? Hivyo ndivyo ladies anafaa shike kakibeti. Unaona? Anakuja, unaona tu venye anatembea. Tuseme example kama umemuita kwa kahoteli fulani mkutane, unatakana unakaa kwa kakona fulani hivi. Ndio wakati anakuja anakuwa appetizer. Yeye atakuwa appetizer ya chakula yenye mtakula. Anakuja pole pole. Lakini huyu Huyu wa masimu ukimwona amekuja, hata kama ni vitu ulikuwa umempea, uone akikuja hivyo, toroka hata wewe, toroka, toroka, kwa sababu ni kukukopa. Wewe utakopwa, utakopwa, toroka, toroka. Huyo ni mkopo anataka huyo, anatafuta roho hiyo design inakuja nayo, pitia njia ya choo, huyu chui, hata wewe uende. Bwana asifiwe. Tujichunge Bwana, tuangalie familia zetu vizuri. Na familia, wacha nikwambie, a ladies, nimekwambia ladies ako na impact kubwa sana kwa familia. Akitaka isimame, akitaka ianguke, ako na uwezo mkubwa zaidi. Bwana asifiwe. Hapa kuna kitabu nataka tusome kidogo. Kuna kitabu nataka tusome kidogo. Kitabu cha Methali 12 mstari wa 4. Methali 12 mstari wa 4. Inasema hivi, mwanamke mwema ni taji ya mumewe, mbali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Bwana asifiwe. Hiyo ni maandiko nimesoma, na tutaenda tena Methali 31 tuanzie 10 na tuende 12. Hiyo hiyo Methali 31 10 na turuke 12. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapatikana kima cha marijiani. Yaani mpaka Biblia inasema, yaani ndio upate ni sio rahisi kupata mke mwema. Na wewe ukimpata huyo mtu ni kama dhahabu kwa nyumba. Haya, hebu sikia, humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hiyo ni 10. 31 tumesoma 10 tukarudi tukaruka mpaka pale 12. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Bwana asifiwe. Yaani huyu mke mwema hachokagi kumtendea bwana yake vibaya. Unajua kuweka heshima kwa nyumba yako miaka yako yote. Yaani venye bwana alikupata ukiwa mtindo wenye ulikuwa unamkaribisha nayo miaka yote, apatage ndio uko nayo, hiyo boma haitawahi choka, haitawahi boeka. Bwana asifiwe. Tumesoma kitabu cha Methali 12 mstari wa 4, tukarudi tukaenda hiyo hiyo kitabu cha Methali 31, tukaanzia 10 na tukasoma 12. Amen. Bwana asifiwe. Ati hiyo mstari wa mwisho imesema hivi, ati huyu mke mwema huwa anamtendea bwana yake mazuri siku zake zote za maisha yake. Bwana asifiwe. Hiyo ina maana hii mtindo yenye unapatanga, mmeanza na mtu vizuri, mumeanza, ulikuwa unamkaribisha pengine hata siku za kwanza, lakini ikafika mahali sijui ni kuchoka. Hii kuchoka ikuwagi mzuri. Mungu anapendaga watu wenye wako na nguvu. Yaani familia haitaki mtu mwenye anaboeka haraka. Ati kama ulikuwa unamkaribishanga vizuri, inafika mahali umeboeka. Biblia hapa inasema mke mwema atapatikana wapi? Na huyu mke mwema anasemekana kwamba anamtendeaga bwana yake mambo mazuri miaka yao yote. Bwana asifiwe. Eh? Miaka yao yo. Yaani kama umezoea kumheshimu baba nani? Baba Kenothi angaje tuna kwa hii pia mahubiri tunaweza sema watu wasiitanage baba fulani baba fulani sana. Haikuwagi mzuri. Unaweza pata mtu anaita mtu jina lingine mrefu. Unapata baba Nafula. Jina mrefu hivi. Na pengine huyo jamaa anaitagwa Benson. Sasa kama ni anaitwa Benson, si umuite tu Benny ama Ben. Kajina unakafupisha kidogo. Hapana ita tena mtu kijina kingine kirefu. Baba Naliaka. Jina ambayo inakaa kama gari moshi urefu. Tuzoee pia kuitana zile majina fupi fupi kidogo. Kama sasa ni mimi naitwa Samuel. Baada ya kuniita Samuel, ile Sam. Unajua wale warembo huko nje wanakuwa nini wajanja sana. Unapataka mpaka tu jina anajua kukatakata. Ah, ni aje Sam? Ukisikia ni aje Sam, si hata wewe mwenyewe unasikia hata kama ulikuwa kimtu kimzee hivi, unasikia kama unasikia ni kama umeweza kurudi kwa kijana. Jia jina. Sasa hata sisi pale kwa nyumba pia tusizoee tena hii majina ya kuitaka baba fulani baba fulani sana. Hiyo jina haikuwagi mzuri sana. Sio jina ya mapenzi. Hebu anza kuzoea kumuita jina yake ile yenye anakuwa amezoea. Ile kajina kake na ujaribu kukakata. Kama ni Mwangi anaitwa Emmanuel ama anaitwa nani? Wewe unamuita naisikia kake ni kazuri kama kwa Mwangi anakuwa kazuri ni Manu. Sasa unajua Manu, aniaje Manu? Unajua kajina ni kazuri sana, kakuwa kafupi. Ah, kama ni Joshua, Joshua yake ni mrefu sana. Joshua, hiyo jina ni mrefu sana. Hiyo Joshua inaweza fanya aone ni kama amezeeka sana, naona ni kama yeye mwenyewe ndio Joshua ule wa kitabu. Sasa na kwa mfano muita aniaje Josh. Sasa mtu akisikia Joshua, akisikia kama mtu anamuita niaje Josh na amezoea kuitwa niaje baba Nyambura, jina mrefu. Baba plus hiyo jina ingine Nyambura inashikanishwa pamoja na kwa jina ni mbili, lakini anataka atikue moja. Hiyo tena sio mzuri. Kama ni jina kama ya Joshua, ka Josh. Ah, niaje Josh. Hey, Josh aki unanifurahishanga. Si unakuwa sawa. Mimi nakupenda kwa sababu naona wewe ni mtu unapenda Mungu. Si unakuwa mpoa. Unaambiwa unamuongelesha tu maneno tuzuri. Bwana asifiwe.
Unajua hawa warembo wenye tulishagundua wameamua kutumia tactics zote zenye za kushika mwanaume. Na mwanaume, wacha nikwambie, mwanaume ni kiumbe dhaifu sana. Mimi hata nashangaa Biblia ikisema ati mwanamke ndio dhaifu. Kama kuna kiumbe ambayo ni dhaifu ni mwanaume. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwanamke anaweza kucontrol mpaka mtu mwenye hata unaweza angalia hivi ushangae. Mpaka president mwenye unaona ni president kukontroliwa na a ladies na ingie box yake ni dakika hivi hivi hivi. Bwana asifiwe. Yaani kuingisha mwanamke hata kama ni bishop, hata kama ni kuingisha mwanaume box na ingie line yako. Nataka tu kumbuke jamaa alikuwa anaitwa nani? Samson. Jamaa alikuwa na nguvu mingi, lakini hebu ona alioperatiwa ile design ndio mwagia kini operate hapa mpaka inaandikisha kichaka inakuwa ya huyo lady. Nakwambia jamaa alikuwa the strongest man in the world. Tena nguvu yake haikuwa ile ya kwenda kwa gym, ilikuwa ya kutoka kwa Mungu direct. Bwana asifiwe. Lakini kubali ama ukatae, aliingishwa box na a lady mpaka wakajua nguvu yake ilikuwa inatoka wapi. Bwana asifiwe. Hakuna mtu mkubwa kwa mwanamke. Hata polisi mzima unaweza mpata tu kwa kilabu amekaa hivi. Amekaa tu chini hivi vizuri na kamrembo hapa. Kamrembo kanaanza kumshikashika, kanamshika kichwa hivi, unapata jamaa ameanza kucheka. Anaanza kumuonyesha, anaanza kufungua kigajo hapo hapo kwa kilabu. Anamwambia hii, unaona haka, unaona haka, haka ukifinya, haka ndiko kanatoa risasi. Ametengeneza factory nini? Ametengeneza kigajo. Unaona haka ukifinya ndiko kanatoa risasi. Ametengeneza nini hapo? College ya mapolisi. Ameweza kufunza karembo venye bunduki na finyago linatoa bunduki. Na ni kwa nini? Kuoperatiwa. Sasa mwanamke yote anaweza operate bwana yake na akae venye anataka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza mcontrol. Unaweza muonyesha mapenzi hata kama ni ya uongo. Hata afadhali uonyeshane basi ya uongo, lakini make sure bora maisha inaendelea. Bwana asifiwe. Ujifanye tu kama wao venye wanajifanyaga. Juu hata wao yao si ati ni ile original. Yao sio ile original. Hawa wanawake wenye unaona wanakuja kukula wanaume. Unapata ati mwanamke anakuambia, alishikwa na kirembo fulani na kimama fulani huku hivi. Hicho ndicho kimemweka. Mpaka unadhania ni kiboga huko ndiyo amewekwa huku. Bwana asifiwe. Although kuna ladies wengi nao kuna tabia ambayo hawanifurahishagi nayo, kwa sababu mara mingi wanasemaga kuna kisichana kinakuwa kwa akili ya ma ladies. Mpaka mwanaume hata kama hana kisichana yoyote, unasikia tu hata bwana tu akifika, anamwambia bibi ametoka kwa kile kisichana yake, ndio anajifanya amechoka hapo hivyo. Ametoka kwa kile kisichana yake. Kuna kisichana kinakuwa kwa fikira, sijui kwa nini mnaubao na hicho kisichana. Sijui kama wewe uko nayo, lakini wenye wako hapa sidhani kama wako na huyo hicho kisichana. Kuna kisichana kinakuwa kwa akili ya wanawake, kinakuwa kimewekwa tu hapo. Saa yote bwana akiingia pengine amechoka. Pengine amechoka, anakuja. Ama amekuja amekaa kukasirika. Unashangaa ni nini? Unajua mtu anaweza toka tu kuna shughuli. Kuna mama mmoja aliwahi ambia bwana yake mambo mbaya sana. Juu alipata amekasirika. Akaamua siku moja kumuuliza ndiye aone kama ni hicho kisichana kenye alikuwa anafikiria, kenye alikuwa anaambiwa. Akamuuliza, baba Jeni, nataka uniambie nini inafanya nikasirike hivi juu leo mpaka unaonyesha sasa kabisa kabisa kwamba kuna kitu inaendelea na kuna mahali umetoka. Bwana yake unajua alimwambia namna gani? Mimi sio kukasirika, nimekasirika. Nikuboeka, nimeboeka sana kwa sababu Chelsea imepigwa na Man U. Yaani bwana mpaka hata bibi yake alishangaa. Yaani hii ni yote na venye nilikuwa nimebeba kwa uzito ni Manchester na Man U imeingishana bao, ni jamaa ameboeka hivi. Sasa watu wengine wa Kongo hivyo. Unapata bwana pengine tu ako tuna zake, hata hana mambo na familia yake, hata hana mambo mbaya. Lakini unapata wewe unambeba kwa mambo zingine zenye hakuna. Kama kuna mtu yote ako na kisichana kwa kichwa yake cha kusema bwana yangu anakuwa na kisichana huko, ama tu ati ukisikia ati bwana yako ameonekana sijui amesimama na nani, nashangaga. Kwani hamtaki mtu asimame na mtu yeyote? Kama mimi naweza maliza siku moja bila kusimama na ladies, pengine hata nikumuzia na muzia, ama ni mtu ananijua tusimame. Ati mtu mwenye anakuja na kupigia simu, hey, nimeona yule jamaa wako. Jamaa bwana kuna kimrembo alikuwa amesimama nacho kieupe. Kieupe. Na wewe hata pengine una mambo na huyo mrembo. Ni rafiki tu mnaongea tu na yeye tu kama venye unaweza ongea na mwanaume. Bwana asifiwe. Tusikuwe tena watu wa aina hiyo. Bwana asifiwe. Na pia hii maswali ya kuulizanga mabwana, ama pengine bwana anauliza bibi. Ulikuwa na watu wangapi wakati ulikuwa na kuoa? Unajua mimi napendezagwa na wanawake, wanawake wanakuwa clever sana. Hakuna mwanamke utawahi muuliza ulikuwa na majamaa wangapi kabla sijakuoa akunini, anakuambia wewe ndio wa pili. Wewe ulikuwa wa pili. Kuna jamaa alikuwa ni nini nikiwa kama mtu kadogo hivi, lakini wewe ndio ulikuwa wa pili. Mimi nafurahiaga sana na ladies stand up. Wewe ni vizuri, sio vizuri shida umepeana historia mrefu, kwanza kupanga watu hapo hivyo.
Laini hapo hivi mpaka mtu anashindwa ni nini. Hiyo ni mtego. Jaribu kuwa kama wale werevu. Unasema nilikuwa wa pili. Eh? Ndio jamaa anaona, sio baya sana. Sio baya sana. Eh? Sio baya sana. Amen. Naye ladies, kuna ladies wenye anaulizanga. Kuna mmoja alikuja akauliza, "Baba Njambi, nataka uniambie tu, uniambie ukweli kabisa na usiongee uongo mbele za Mungu. Nataka uniambie kabla tujaona na wewe ulikuwa na wanawake wangapi?" Jamaa akanyamaza. "Baba Njambi, kwani uongei?" Bado ni kuhesabu, ninahesabu. Kumbe hizo dakika zote zenye amenyamaza ni kuhesabu, alikuwa anahesabu. Eh? Bado ni kuhesabu, anahesabu. Sasa si afadhali ungewacha kumuuliza swali kama hiyo kuliko ibaki ikikukwaza. Eh? Bado ni kuhesabu anahesabu. Eh? Hizo dakika zote kumbe zenye amenyamaza ni kuhesabu alikuwa anahesabu. Sasa kuliko uulize mtu hivyo ubaki ukikwazika roho, si afadhali uache tu. Eh? Afadhali uache kuuliza hiyo maswali zingine. Haina haja. Haina haja. Eh? Maswali zingine ni za kufanya tu moyo wako ianze kuchafuka bure. Kama umependa mtu mpende na ujue sasa wewe kuanzia na wewe, kuanzia siku hiyo kuendelea na wewe, nyinyi na yeye sasa. Bwana asifiwe. Wewe useme sasa hakuna mwingine katikati yetu na wewe. Sasa ni mimi na wewe tuendelee. Si Bwana wabariki sana. Hilo ndilo neno la siku ya leo. Leo nimesema tu niongeleshe familia kidogo tu, na Mungu awabariki sana. Kama umebarikiwa nataka upige makofi. Kama neno leo limekujenga, kama limekujazi, piga makofi tena. Ama sio vizuri saa zingine tuongelesheage familia kidogo, si ndio? Kwa sababu hatuna masemina. Saa zingine tutaguzaga tu kidogo, tunaguza tu kidogo, tunaguza kidogo ndio tunajajaruka. Kwa sababu tukisema tukae mpaka wakati tutaweka masemina za wa mama pamoja na wazee wao ama single ladies na nini, tukisema ni mpaka hiyo wakati bwana wengine familia zingine zitakuwa zimepotea na tungekuwa tumezikomboa, tungekuwa tumeshawafunza yeye. Kamutu kakikuja hapa kashike vizuri, kashike, kajaribu kukuonyesha upendo. Kaulize bwana, umeshindaje bwana yangu? Kazi imeshindaje? Eh? Karibu sana nyumbani. Eh? Ukizoea kuongelesha mzee vizuri hivi. Eh? Ukizoea kuongelesha mzee vizuri hata wewe waiweza kwenda nje. Eh? Ukizoea kukaa vizuri smart, hata kuvaa kwako pia ni supu. Huyo mzee hata akiwa kwa nyumba akiangalia hivi, hata mtu ampigie simu. Ati wewe John, hebu kuja tuko mahali fulani huku hivi ndio tunakuja ndio tunajivijali. Huyo jamaa hawezi toka. Anawambia ngoja ngoja kidogo, siwezi weza, kuna kashughuli niko nao. Sio kashughuli, kuna kitu anaona. Kwa nyumba. Kuna kitu anaona. Bwana asifiwe. Hii ujanja ambaye hii watu wanatumia huku nje, hebu tujaribu kuiweka at least kidogo tu kwa nyumba. Tukue na kakitu extra. Tukue na kaupendo. Hii kujifanya, jifanya mtu mzuri, jifanye mzuri kwa bwana yako. Kwa sababu utakosa kujifanya mzuri, jifanye kwa nani mwingine? Jifanye mzuri hata kama wewe sio mzuri. Bwana asifiwe. Sio lazima ukuwe mzuri juu ujifanye. Kama wale wanajifanyaga wazuri, unapata, unajua mimi nashangaga sana. Utapata mpaka jamaa amebembelezwa na kademu bwana, na kama mwambia ai, wewe unakuwa mtu wa nguvu. Na sasa hiyo jamaa pengine anakuwa na Range Rover. Wewe unakuwa mtu wa nguvu akingai. Na mimi nataka siku moja hata uninunulie hata ka Vitz. Mimi ukininunulia ka Vitz kataniokoleanga sana tu. Ka Vitz tu katakuwa kani. Na baby uko na uwezo. Uko na uwezo, unakuwa mtu wa nguvu. Utapata jamaa hiyo hiyo tu kubembelezwa hiyo hiyo hiyo. Unapata amemnunulia ka Vitz ama ameandika cheki. Angalia, na ni kubembelezwa. Kudanganywa danganywa tu hivyo. Unapata ka Vitz kametoka. Kwa hivyo hata wewe basi, si hata wewe basi ujifanye kama mdanganyifu kwa kufanya mambo mazuri bwana yako, aingiage box ya kila kitu unataka. Akuage mtu mzuri kwa nyumba. Ukitaka kitu inatoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utapata jamaa ameingishwa box kwa dakika moja mbili. Ametoa si 600,000. Lakini wakora wamkute pale hivyo ati wanataka kumpiga geta wamnyang'anye shilingi 1,000. Anapigana na wao anadunga dunga, akifika kwa nyumba anamuuliza, "Nini baba Jeni kweli wewe? Nini baba wapo hii?" Amedungwa bwana, ni 1,000 alikuwa anang'ang'ania. Lakini pale hebu ona mjanja, mtu mwenye hana bunduki, hana kisu, ametumia mdomo na tumacho twingine. Unapataka mtu pengine hata ako na macho kubwa, macho kubwa kama ya nani, ya mulemi kalemu, hata kwa mulemi wa kahafu. Kuna jamaa alikufanga alikuwa mulemi wa kahafu. Alikuwa na macho mnono hivi. Unapata kademu kako na macho mnono kama hiyo ya mulemi wa kahafu, lakini kanaifungaga hivi, unaonea hivi ni kama unaweza dhania ni kamera ile CCTV. Kanaifunga funga hivi. Imekuwa kidogo, lakini akifungua hivi original utashangaa. Eh? Sasa ni kumaanisha hii mambo ni rahisi. Tukiweza amua, hii mambo ni rahisi. Hii mambo ya kucontrol familia ni rahisi tukiweza amua. Kana kajifanya tu. Mpaka kamdomo kamekuwa kadogo. Tumacho tumekuwa tudogo. Woi. Eh? Unapata kabiti kametoka. Si hata wewe ujifanye. Jifanye mtu mzuri. Upate familia ikisimama. Bwana asifiwe. Anza kujifunza tactics za wale watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kuna mmoja alishindwa sana, alisikia secretary ameanza kudandia bwana yake, akataka kujua, na yeye akajua sitaenda kupigana na secretary, sitaenda kufanya chochote, sitaenda kufanya chochote, sio mjinga. Unajua kuna watu wenye wanashika na hasira, unapata anaenda kutandika mtu. Hakuna haja, hakuna haja. Huyo mama sasa alierevuka akajua mimi sasa sitaenda ati kupigana na yeye. Alienda akakaa chini kama client. Akaenda akaangalia kiatu yenye secretary amevaa, akaangalia kanguo kenye amevaa, ka blouse, akaangalia ka skirt kenye amevaa ni ka size gani na kanakaa value ya pesa ngapi, kiatu ni kama value ya pesa ngapi, ni design gani, nywele ameunda design gani. Akamwangalia, akaandika yote kwa kitabu, akaenda akafanya exactly venye secretary wake alikuwa. Bwana yake alienda akishuka kwa secretary, akashindwa ni nini anatafuta kwa secretary na nyumbani iko kama hiyo. Hivyo ndivyo unaweza fanya na iwezekane. Bwana asifiwe. Kuna mambo zingine unaweza ifanya tu hata bila kutumia kifua. Bwana asifiwe. Sio lazima utumie nguvu mingi. Sasa unatumia tu akili tu. Jua hapa tacheza kama mimi. Unajua kuongelesha yeye, jua kuongelesha mzee yako vizuri, jua kujifanya mtu mzuri kabisa kwake, mpaka hata akikuangalia hivi, hata akiwa kwa wanaume anamwambia hii, hakuna mtu mwenye anaweza fikia bibi yangu. Bibi yangu anakuwa juu sana. Mimi hata naona hata nikitafuta hata mrembo mgani, hawezi fikisha material zenye bibi yangu anakuwa nazo. Yaani tabia yako. Bwana asifiwe. Usidhanie mwanaume ni mjinga. Mwanaume anaonaga wakati umeanza kuwa na unyenyekevu na karoho kengine kazuri kwa nyumba anakujuaga. Utasababisha hata mambo mengi sana. Hata mtu kama kuna mtu alikuwa anataka kumuinda, akianza kumlinganisha na wewe utaona ameona ni ujinga. Ataangalia tunaona bwana bibi yangu tu ndio mtu wa maana. Utamshika hivyo na umshike milele. Bwana asifiwe. Tuinuke juu na tupigie Yesu makofi mazuri. God bless you. God bless you. Asante kwa hata wale ambao wako nyumbani. Mungu awabariki. Mungu awainue. Na ni asante kwa sababu ya mafunzo ya siku ya leo. God bless you all. Amen. Praise and worship. Praise and worship.